Mike.
Yes, sir.
Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela,
Yes.
Abuju Buju, babe, I love you so much.
Thank you.
I love you so much, my dear.
Wow. Wow, wow, lovely.
Thank you.
Hello.
Hello, Bwana Anthony, habari gani?
Nzuri kabisa.
Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
Yeah, we ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes. Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Unatembea ama umesimama?
Ninatembea sasa, wacha nimesimama dadi.
Nataka usimame utulie ili tuongee vizuri eh.
Sawa dadi.
Ulikosana na mke wako lini?
Mwezi wa 7
Mwezi wa 7 Julai mwaka huu.
mwaka huu.
Mlikosania nini?
Makosa mahali ilitokea. Mimi nilikuwa mahali kwa kikao, mahali wazee wanakula hii viti yao hii. Alafu kuna mrembo alikuwa hapo. Sasa mimi nilikuwa na motorbike. Saa zingine hii mrembo anaweza niambie kuja nikutume mahali. Namubeba nampeleka mahali kama town Kitale.
Anthony.
Oyo.
Hey. Hey.
Gosh.
Hey. Eh? Anthony. Alafu unasema atulichukua tu hiva ati kwa mambo ya chakula tu, mambo ya chakula. Anthony.
Chakula mpaka kwa mkasa asainishe. Chakula mpaka kwa mzee wa mtaa.
Hey. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo Yes Anthony, niambie.
Gidi. Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini kwani
Si ni sawa hiyo uliamua tu hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Wacha nikuambie.
Hello.
Sema.
Huyu ni auntie wa Karen ama Karen?
Sikiza, mwambie anunulie bibi yake simu ndiye ampigie.
Oh, anunulie bibi yake simu eh?
Mwambie anunulie bibi yake simu ndiye ampigie, na simu yangu asifanye utoto naye.
Okay, asikupigie tena kwa simu yako eh?
Mwambie sitaki ujinga, mwambie sitaki ujinga.
Okay, kwa hivyo tumwambie utaki ujinga na pia anunulie bibi yake simu.
Hii simu ni yangu, si ya bibi yake.
Okay, tunaelewa auntie, na sisi hatuna shida. Unajua sisi kazi yetu tunajua huwa ni kujaribu tu kusaidia waliokosana waweze kupatana.
Hawana wazazi, walikufa wazazi.
Nani huyo?
Si aende kwa wazazi, si apeleke maneno kanisani. Kwani anapeleka kwa redio Jambo, yeye ni mjinga.
Mimi bado nakupenda, wewe ni mpenzi wangu. Na kuna mtu mwingine siwezi kufanyia tena makosa.
Ongeza sauti kweli, ongeza hiyo sauti. Ongeza sauti. Unajua unalia, usilie, ongeza sauti.
Ndio nakwambia, halo.
Ongeza sauti. Na utume transport hai. Tuma transport hai.
Sasa ni vile nimekusikia
Utume transport hai. Nifike hapo dakika chache.
Babe, nakupenda sana. Nakupenda sana babe.
Ongeza sauti sikusikie.
Halo, nakupenda sana kama mke wangu.
Yes. Sasa unaongelesha mtu mwenye ako hapo ama nini?
Naomba urudi. Hapana, ni wewe. Naomba urudi kwa nyumbani.
Sikupati.
Naomba urudi nyumbani.
Yes.
Tukae na maisha na mimi nitakusaidia mtoto, sawa?
Sasa nimekwambia dakika chache
Eh?
ningekuwa.
Halo.
Yes, hello.
Eh.
Mi naitwa Dr. Eugene.
Eh.
Nakupigia mimi ni mtu ambaye nafanya na Wizara ya Afya.
Eh.
Kuna kitu kidogo nataka tusaidiane ndugu.
Eh.
Sijui unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Maina.
Maina, kutoka maeneo gani Maina tafadhali?
Kutoka pande ya Nyahururu.
Nyahururu.
Eh.
Sasa kuna hii pesa imetoka mambo na World Bank, WHO, hii ya corona hii imekuja Kenya na tunataka kuitumia pia.
Eh.
So nataka pia wewe upate chako kwa hii pesa. Kwa hivyo nitakuhoji kidogo. Niko na shilingi kama yako nitakupatia kama 500,000 hivi. Lakini uniambie nikikuhoji nitakuwa na rekodi hapa, useme tu uko na corona. Sasa hivi uko mahali umefungiwa na huwa unapata chakula na kila kitu pale, lakini tukimaliza mimi nakutumia laki yako 5, watu wajue kweli tunasaidia na tunatumia hii pesa. Sawa Maina? Uko tayari? Na tukiongea kuwa unakohoa kohoa kidogo kidogo, at least watu wajue kweli huyu ni mgonjwa, ndio watu wajue ni ukweli, sawa? Okay, tunaanza sasa, ndio naanza hapa. Yes, habari yako Bwana Maina?
Mzuri sana.
Uko unaendeleaje sasa hivi na hali ya afya Maina?
Hali ya afya sio mzuri sana sababu niko na hitilafu kidogo. Na nilipata hiyo corona. Lakini nimefungiwa pahali fulani kwa isolation.
Pengine
Kwa ile inaitwa quarantine.
Quarantine. Ulipata wiki ngapi zilizopita Maina pengine?
Wiki moja hivi.
Wiki moja iliyopita.
Inaenda.
Na sasa hivi unajisikiaje mwili, labda kifua na kusikia unakohoa kohoa kidogo pia?
Lakini naendelea tu vizuri, naendelea tu vizuri.
Chakula pengine serikali imekuwa inakusaidia labda na mavazi, chakula, vitu kama vile matibabu?
Wanajaribu tu.
Unapata matibabu vizuri?
Inaendelea tu kupata.
Chakula pia kinakuja vizuri.
Yenyewe.
Kukohoa naiona iko kwa sana sana. Huwa mara nyingi inakupiga kama masaa mangapi kikohozi?
Kama masaa mawili hivi bila kuacha.
Unasikia kama
Unasidi hata kuacha na koo. Unasikia huko ndani kuna waka moto.
Unasikia ndani kuna waka moto. Na wale wanasema hakuna corona ni nini, unawaambiaje Bwana Maina?
Corona iko. Wale wanasema haiko wanakosea sana.
Jusu umeipata?
Wajitayarishe wasije wakaipata.
Wesu Umeipata wewe, si ndio?
wajikinge sana.
Na sasa hivi uko quarantine kule. Na kusikia hata umebanwa. Sitaki nikuongeleshe sana Maina. Sababu pia
Huyu baba nani anapeana mimba hapa? Wasichana wa wamejaa. Yaani sijajua mbona yani anakuanga na hiyo tabia. Mimi sipendangi tabia.
Unaongelea kuhusu baba nani?
Si ni huyu Nyamwata. Watu wamepeana mimba hii area, watoto wako na mamimba. Yaani mimi naogopanga hata kumsema. Siku moja nitampeleka hata kwa chief.
Pepe, unajua hata mimi niko na mimba.
Ah? Nani?
Si mimi.
Mimba ya nani?
Si yako.
Mimi yangu. Mimi.
Baby, si mimba ni yako.
Me, you there, you here. Hapana. Do you know where I am? Mimi hata kwetu sina hata nguvu. Niligongwa teke na ng'ombe. Siwezi. Unajua na wasichana wangapi wamenitafuta wote, wamejaribu na wamekosa kufaulu. Wewe umetumu nimalize. Umetumu nimalize.
Baby, sasa mimi nakumaliza aje na Nuri nipe mimba?
Tunaongelea mambo na Nyamwata, wewe unaanza kusema naongelea venye Nyamwata amepatiana mimba kwa watoto wake. Pia umelala na Nyamwata.
Bibi, sijalala na yeye.
Umelala na Nyamwata.
Bibi, mimba ni yako.
Nakuuliza, umelala na Nyamwata na uniambi yangu.
Bibi, mimba ni yako.
How? How dare you? When? How did it start? How is it going? How is the circumphonious relationship this interfering with you?
Bibi, ukumbuki ile siku tukifanya hapa mapenzi na wewe?
Nakumbuka nini? Nakumbuka nini? How dare wewe? No, yaani Nyamwata amelala na bibi yangu. Nyamwata amenigongea. Nyamwata amenigongea. Nakumbuka hizo stingo. Sheri, usiniwache.
Hapana, we achana na mimi.
Sheri, nitakumaintain hivyo hivyo.
Mimi na wewe no. Sahi mimi na wewe imeisha.
Nitakumaintain.
Unajua bei ya nywele?
Yes.
Unajua bei ya kucha?
Sheri, nitakumaintain.
No, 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 no. Mimi na wewe imedone.
Sheri, please, nipe second chance.
No, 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 no. Hapana, hakuna cha second chance.
Okay, third chance.
Wewe unajua na survive aje? Dem bila kusurvive do si rahisi.
Aki please. Ah.
Wewe achana na mimi.
Nimesikia watu wengine hapo wanasema ati sifai kulia.
Halo. Nyamwata. Mko wapi? Leo kuna wapi sherehe? Weka mzinga mbili na kamu na weke mademu.
Sitaoa haraka.
Kwanza nitapumzika kidogo.
Habari mama mboga?
Nzuri sana.
Uko salama?
Uko salama.
Eh, nataka nyanya.
Nataka nyanya.
Eh.
Ya ngapi?
Nataka nyanya 20 bob.
20 bob.
Tatu ndio 20 bob.
Tatu 20 bob.
Wow, thank you. Nalipa wapi?
Lipa na M-Pesa.
Nalipa na?
Paybill.
Paybill. Wa.
Emotional damage.
Ndio We.
Hii hapa.
Mama yangu. Wa. Hii ndio paybill. Si inakaa huduma namba. We.
Na kwani umalizi?
We, ndio. Ni kama nimemaliza mama.
Ingine iko hapa.
Ha?
Tamalizia.
Kwani hii yote? Juu ya nyanya 20 bob naandika ni kama naandika ya index number.
Uko na haja na nyanya ama uko na haja na baby?
Ndio, lakini hii yote. Acha tu. Nitarudi siku nyingine.
Kama hata kwa.
Before we were counting, they disconnected all the power. You were there. Why are you asking me this simple question?
Thank you.